Jameni, hii ni kazi ya manufaa kwa mwananchi au sio kazi ya manufaa kwa mwananchi? Eh? Watu wakichonga vile mambo mnachonga hapa, sio mambo ya kutafuta lori sasa unapandisha kwa gari ya moshi, unapeleka, unauzia tourist kule Mombasa. Kweli au sio kweli? Jameni, tusipigane na maendeleo. Na ndipo sisi tuwasema, sisi tuwataka Wakenya wawe kitu kimoja. Siasa za ukabila, ati mimi nachagua mtu ati kwa sababu ni wa ukoo yangu, ni wa kabila yako. Ukoo na kabila haikusaidii na chochote isipokuwa labda wakati unaenda kutafuta bibi, na hata ukipata bibi, wenzangu, jamii itakuacha ikuambie basi wewe umepata bibi, wewe endelea na maisha yako. Kweli au sio kweli jameni? Si ni kweli? Kile kitu itakusaidia ni uzalendo wako kwa taifa lako, wewe kuwa Mkenya na kuungana na Wakenya wenzako na muamue ya kwamba tutajenga Kenya hii pamoja na tutalete manufaa kwa wote. Na ndipo wakati tunasema ya kwamba wakina mama hawatalipishwa kujifungua, hatusemi wakina mama wa Kikuyu, hatusemi wakina mama wa Kalenjin, hatusemi wakina mama wa Kamba, tunasema wakina mama wa Jamhuri ya Kenya. Wakati tunasambaza stima, tunasambaza stima katika kila kona ya Kenya. Wakati tunasema ya kwamba watoto hawatalipishwa kufanya mitihani, ni watoto wote wa Kenya. Wakati tunaendelea kufungua kwa kila kaunti hospitali mbili mbili ya referral, ni katika kila kaunti ya nchi yetu ya Kenya. Na leo hii tuna mpango na tumeweka pesa katika bajeti ya mwaka huu ya kupanua shule zetu za upili, na ndio kutoka mwaka ujao kila mtoto wa Kenya aweze kusoma kutoka darasa la kwanza mpaka form 4.